Mwanadada Lamata aahidi kuleta balaa ndani ya miezi miwili ijayo. Yaani ameahidi kabisa kwamba kuna balaa linakuja ndani ya miezi miwili ijayo. Kaomba apewe muda na kaomba apewe nafasi na Watanzania na mashabiki kwa ujumla kuwaonyesha ukubwa wa kile ambacho anachokileta. Na ameahidi kwamba ubora wa kile ambacho mnachokiona katika movie ya Jua Kali basi mumpe muda ndani ya miezi miwili atawaonyesha kikubwa zaidi tofauti na kile mlichokiona mwanzo. Direkta bora wa mwaka 2021 Lamata amedai kwamba hawezi kuelezea ukubwa wa kinachokuja ndani ya miezi miwili ijayo, ila amewaomba tu Watanzania waweze kumpa muda na mashabiki waweze kumpa muda ndani ya miezi miwili awaonyeshe kile anachokiongea leo au awaonyeshe ukubwa wanaozungumzia leo hii. Akiwepo kwenye kituo cha redio cha EFM kipindi cha Amplifier, amesema hii tarehe 6 series yake ya Jua Kali imetimiza mwaka mmoja toka imeanza kuruka katika kituo cha television, huku ikibeba mastaa mbalimbali kutoka nchini Tanzania, yani akizungumzia wasanii wetu wa Tanzania wa Bongo Movie, wa Bongo Flava, na huku akibeba wasanii kutoka nje kama Ghana, kama msanii Van Vicker akinogesha vilivyo kabisa katika sehemu ambapo amesimama au katika uhusika wake. Kwa hiyo inabidi tufuate maneno ya dada yetu Lamata kusikilizia hiyo ndani ya miezi miwili ni ukubwa upi ambao anakuja. Kwa Lamata tuna imani naye, maana toka ameanza kufanya kazi zake amekuwa ni mtu mwenye kufanya kazi kubwa zaidi. Kibongobongo ukiangalia Lamata bwana anafanya kazi kubwa sana, na Lamata anafanya kazi ambazo zinaonekana kabisa kwamba da, hizi kazi Lamata akipewa nafasi zaidi atazidi kufanya kikubwa zaidi. Hem, tusubirie ndani ya miezi miwili ambaye ametusihi dada yetu Lamata, na imani ni kitu kikubwa zaidi, wala sina mashaka naye. Ebane, usisahau kusubscribe Digital Magazine kuendelea kupata update zaidi. Shine.